Huyu mtoto atakuwa ameshaenda wapi? Maana nimezunguka jua lote hili wala sijamkuta. Kama awe ndo akasholewa, maana hawa watoto wa 2000 wana drama wala si za leo. Marhaba, babako utamkuta. Ah, wacha basi nimuwahi, maana yamenifikia hapa.
Ah, jadi mguu na shida gani? Mimi mwenyewe ninakimbia shida, wewe unaleta shida.
Unadhani unaweza ukanikimbia?
Kwani kusafiri ni dhambi mkuu?
Beba ilo furushi lako, rudi nyumbani. Raundi hii mtajuta kushauriana ovyo.
We kaka, naomba uniombe msamaha wa kile kisimu kidemu chako, maana kinanitesa sana. Mimi mwenyewe naamua kukimbia, maana mateso balaa. Kukimbia kwio? Ah, nenda peke yako. Kwa hiyo wafurahikia kuteswa? Tatizo sio kukimbia, tatizo ni nakimbiaje? Lakini mimi niko na wazo.
Mganga, sisi tumekuja tuna shida kubwa mno. Huyu mkaka aliua demu wake na ule mzimu unatufuata kila mahali.
Ni hivyo mganga.
Sasa tungeomba upoteze ama ukituona ukimbie.
Alafu mwambie unatisha.
Mwambie mwenyewe.
Ni hivyo. Tusaidie basi.
Bella, una habari gani kuhusu Lisa?
Lisa? Lisa yupi huyu?
Bella, hivi unasahau hadi rafiki zako jamani? Hebu mjui Lisa wewe?
Hemu achana nayo story.
Sikatai, na mbona tusiongelelee au kuna nini?
Ni hatari, usikie tusiongee. Kwa heri.
Mzee, karibu mzee wangu.
Asante sana. Na binti yangu toka juzi na masiku naye simuoni. Hata sijui akaenda wapi. Nilimtafuta lakini hii ya kwako mzee.
Na, na pengine mshapeleka ripoti hata kwa askari.
Bado sasa basi ndo naanza kwako.
Sasa mzee, mnafanya makosa. Eh?
Mzee akiwa
Sasa hii ni siku ya tatu, sijui mtoto wako yuko wapi.
kwa kweli haya yamekuwa makubwa.
Unajua chanzo cha mtoto wako kupotea? Sasa kwa nini tokea hapo mpaka sasa hivi hujafuatilia kitu chochote?
Kwa kweli akikoseka amekoseka.
Eh? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hata sijui tuanze wapi, ndio maana nimekuja kwako kiongozi wa mtaa kukupa hizi taarifa.
Sasa hii kitu nafaa iwe ulifuatilia tokea juzi. Sasa hii ni siku ya tatu, tunaanzia wapi kumtafuta mtoto wako?
Yeye siku ya mwisho aliponiaga aliniambia anaenda kwa rafiki yake. Huyo rafiki yake pia hajaniambia kwamba huko hakufika. Hata sijui itakuwaje.
Na huyo rafiki yako unamjua?
Huyo msichana namfahamu sana.
Ushaimuuliza?
Yeye pia alinishangaza hiyo siku, ananiambia kwamba hajafika huko kwake, na yeye aliniaga anaenda huko kwake.
Sasa itabidi nichukue uamuzi ni kisheria, nifuatilie, then angalia hata maafisa wa polisi tusaidiane kutafuta jinsi gani tunaweza pata mtoto wako.
Basi itakuwa sawa sana, maana yamenifika shingoni kabisa.
Lakini wakati mwingine ukipata jambo kama hili nichukulie sana na mkazo. Sawa mzee wangu, hawa ni watoto wetu na hao ndio viongozi wa siku ya kesho.
Sawa sawa.
Sawa mzee.